Mtu alijeruhiwa hapa, angetakiwa tuambie wameshachukua hatua gani mpaka sasa. Kama ni upelelezi unapaswa kuwa umeshafanyika, kwa sababu muuaji anajulikana. Sasa nafikiri kwa sababu katibu gavana yuko atalipokea, lakini nataka niwaambie, mimi naongea mpaka na mkuu wa wilaya. Na asubuhi nimpigia dasi. Ninajua mkuu wa wilaya ana udhuru, wameitwa Dar es Salaam na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wameenda mkuu wa wilaya hii, mkurugenzi wa Tarime vijijini, mwenyekiti wa halmashauri, wana mambo ya kiutendaji ambao wanaongea na waziri mkuu leo kuanzia saa 4 asubuhi wako Dar es Salaam. Kwa sasa naye kaimu hapa ni katibu tawala ambaye ni dasi. Na yeye kuna hiyo kliniki ya ardhi ambayo mkuu wa mkoa alipaswa kuwepo. Baada ya mkuu wa mkoa kuitwa na DC kuitwa, sasa dasi amechukua nafasi, yuko kwenye mwaga kusikiliza watu na migogoro ya ardhi. Hapo amemtuma katibu tarafa. Na huyu ni kijana wenu. Lakini katibu tarafa mwambie OCD kwamba jambo hili ambalo linafanyika, na hii sio hili tu, Sirari kumekuwa na matukio ya kupigana visu mengi na hakuna hatua zimechukuliwa. Kitendo hiki sisi kama viongozi na wananchi na Chama cha Mapinduzi hatukifurahii na wala tukiungi mkono. Tunataka vijana wafanye starehe kwa heshima, wafanye biashara zao vizuri, akina mama wao na usalama. Sehemu yoyote ambayo usalama haupo, maana yake uchumi lazima udorore. Uongo kweli? Kwa sababu hakuna mtu atawekeza hapa gharama kubwa akijua kesho atapigwa visu, tena kwa mambo ya kijinga kabisa. Hapa hakuna sababu. Simu imeibiwa, mwenyekiti wa kitongoji ameenda kusuluhisha, anamwambia ongea na mwenzako yaishe. Yule bwana akakataa. Mwenyekiti akamwambia sasa atakapoenda polisi au mahakamani usinisumbue tena, ningetaka muyamalize kama ndugu. Ili amegeuka akamchochea visu kutokea nyuma. Sasa watu wa Chadema wakati mwingine muone aibu, bwana Isasi, sio sawa. Hili jambo liko very clear. Hata ukitunga tunga njia mwongo huwa ni fupi. Utaongea asubuhi, jua likichomoza ukweli unajulikana. Kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo katibu tarafa, tunataka tupate hatua za kisheria za kinidhamu. Nilibaki hapa makusudi ili nije kwenye huu msiba niwaambie kwamba mimi naenda kuomba hii Sirari tufanye operation maalum kuwashughulikia wahalifu. Nataka nirudie, naiomba maalumu serikali ifanye operation mji wa Sirari na miji mingine yote na kata ambazo kuna uhalifu katika eneo hili. Kwa hiyo nitaipeleka. Kwa hiyo ukiona kuna kamata kamata, wewe usilalamike. Sana sana saidia kutaja wahalifu. Na ukiwaficha na kula kwako. Tutakuwa ni miezi kama mitatu hapa ya kushughulikiana ili tuheshimu huo mji na mji uweze kukua, watu wafanye shughuli za kawaida. Na hili inaunganisha na tukio kule kwenye mlimani. Mwenyekiti wa kitongoji hapo Bobo amesema watu wa kwenda. Nataka nirudie tena katika tarafa. Hilo tukio la kubaka mabinti ni tukio la kijinga na ni uhalifu sawa na uhalifu mwingine. Kwanza unaharibu diplomasia ya mahusiano. Sisi na Kenya ni kitu kimoja. Wengi wenu hapa mmesoma Kenya, uongo kweli? Wengi wenu hapa mmeoa na kuolewa Kenya, uongo kweli? Huu mpaka umewako tu umetugawa. Sisi ni Wakuria wale wale, ni Waafrika wale wale, wote ni ndugu. Sasa akija binti wa mtu hapa, vijana wenu wanabaka watu mchana, wanawapora. Mwenyekiti wa kitongoji pale wa kijiji, tupeni majina. Hili haliwezi kupita ovyo ovyo. Mwende mkae serikali ya kijiji, leta taarifa mapema, nataka tujue. Hata anayehisiwa atawataja wenzake. Watu hawezi kubakwa mchana mkasema hamwajui. Haiwezekani.
Wanawajua.
Kwa sababu nataka niwaambie kwamba matukio haya na matendo haya yanawatisha watu kuja kuwekeza kwetu. Niliongea siku moja kule karibu na Ngerengere pale. Mtu ameenda amepigwa kisu kwa sababu mtu aliyempiga kisu alipewa shilingi 50,000. Unaweza ukaona namna ambavyo maisha ya binadamu yanashushwa kwa kiwango cha kutisha. Na kweli mtu alikufa akaacha familia yake na jambo lile likapita. Lakini nimeshiriki pia msiba kule yule mchungaji aliyechinjwa. Na hiyo pia tulizungumza maneno haya haya. Ndio maana hapa wananchi wananong'ona kwamba sasa kama mwenyekiti wa kitongoji amepigwa kisu na mtu, alafu sasa tunazika leo. Hivi.
Mtu akionekana mtaani kesho, maana yake unatuma salamu kwamba hapa unaweza ukatoka nyumbani kwako ukiwa mzima ukarudi ama marehemu ama majeruhi ambaye atapelekea mauti. Nilikuwa nampigia simu hapo OCD, ndugu mwenezi wa chama, nikamwambia OCD, nilitarajia kwamba hapa nikute kuna polisi, kwa sababu tukio hili ni tukio la kiusalama na haya mazishi sio dharura.
Mapenzi ya Mungu hayajatimia kwa mtu kukatishwa maisha yake kwa kuchomwa visu. Mapenzi ya Mungu yatatimia pale ambapo umeugua na ugonjwa wako, umelala, imeshindikana, na Mungu akaamua kupumzisha, sio kwa namna ya kupumzishwa na visu wala mapanga. Hapa tusimsingizie Mungu. Lakini nataka niseme, wale ndugu zangu watoa taarifa wasiharibu Sirari na kuiwekea Sirari makundi. Wana mambo yao wanayoyajua. Walipewa miaka 5 wakashindwa kufanya kazi. Tumepewa miaka 5, ndani ya miaka 3 imeonekana. Wakae wajitafakari, wataenda kufanya nini? Waache kutoa taarifa za uongo. Sisi tunafanya kazi na kazi iendelee. Sasa wewe unasimama mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Wewe unaanza kudanganya watu. Lakini na nyie, huyu mwenyekiti wa jimbo wa chama cha watoa taarifa aache unafiki. Unafiki ni mbaya sana. Wakati wengine wanaumia ni ndugu zako wa Sirari, hamuandamani. Lakini kwa kuwa anaumia kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi na ni ndugu yako, hutaki kuandamana. Wengine unaandamana. Na yule mwandishi wa habari feki, yule anayetembea na mabegi mpaka mabega yamepinda, akome, akome. Na taarifa zake tunazo, matukio anayoandaa kwa viongozi wetu tunajua, na sasa tutamshughulikia kama vile Fuko anavyoshughulikiwa. Na swala hili, kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ninayesimamia serikali, Mheshimiwa mbunge unisikilize, nikuombe gavana uko hapa, nikuombe diwani uko hapa. Gavana, wewe ni mtu wa serikali, sikiliza haya maneno sana. Iwe mchana, iwe usiku, iwe mvua, iwe jua, iwe kwa kuroga, tunamtaka aliyefanya tukio hili kwa namna yoyote ile. Tunamtaka aliyefanya tukio la kuondoa uhai wa mtu bila sababu.
Nipende kuchukua nafasi hii kutangaza kifo hichi kwamba ndugu yangu Magasi amekufa kwa majeraha ya kuchomwa na visu. Hilo nalo lipokelewe hivyo. Na baada ya kupokelewa hivyo, hivi karibuni nilitoa tahadhari, lakini mimi kama kiongozi nitaendelea kutoa tahadhari. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mbunge, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza kwa kazi kubwa ambayo kila siku unaisema. Mheshimiwa Mbunge, tuliahidi kama vitu 7 ndani ya kata ya Sirari. Sasa hivi kimebaki kitu kimoja, lakini hicho nacho unakipambania, na kama unakipambania tunaamini ya kwamba tunaenda vizuri. Ndugu zetu hao walikaa miaka 5 bila kuzungumzia masuala ya mamlaka ya mji mdogo. Waanzilishi wa mamlaka ya mji mdogo ni Amos Sagala Nyabikwi. Alipoanzisha mamlaka ya mji mdogo, Mheshimiwa Pinda akaja akatoa kauli. Sasa leo wao waliingia 2015 hata kuliongelea bungeni. Jamani, makofi kwa mbunge, maana hata bungeni aliongelea. Sasa kuna mwingine hapa mfuasi wa huyu hata siku moja hakusema. Hata siku hii, hata siku moja hakusema. Lakini leo wanaposimama wamekuwa sasa ni kigezo kwa mamlaka ya mji mdogo. Wananchi, hebu wajaribuni kwa matendo. Yesu akaja akawaambia, kama mniamini, aminini na matendo. Kwani nyinyi hamuoni matendo muamini?
Basi niwakumbushe tu kwamba Tuna miaka takribani 3 hatujasikia milio ya risasi, lakini haya matukio madogo madogo yamekuwa akitaka kuchafua taswira ya jeshi la polisi ndani ya kata ya Sirari. Lakini binafsi tu niseme kwamba mimi ndio mwenyekiti nayemuongoza mwenyekiti wa jimbo Chadema, ni baba yangu kiumri, lakini ni babu yangu kitabaka. Nimkumbushe hili na nilisema kwa sababu swala la ulinzi na usalama halina mipaka. Sasa hivi isifike sehemu kwamba wakataka ionekane kuna wale ambao wako rasmi kufa wasizungumziwe au wengine wakafa wakazungumziwa. Namkumbusha hili. Na tena kwanza kwa hili na lile la kijana wa kwa Kimuni, nilitarajia nimuone Denson Nyang'ana, mwandishi wa habari wa kujitegemea, amechukua karatasi na mikoba akawa mstari wa mbele kama ambavyo amekuwa mstari wa mbele kama ilivyotokea kifo cha mchungaji Kebwe. Maana hata hao waliokufa ni watoto wa watu. Na ukiwa mwanaharakati mtetezi kwa ajili ya maslahi ya watu, simama bila kuangalia udini, uchama.